Ndugu mtazamaji wa Come TV, leo tunakwenda kuchambua mashindano ambayo yanakwenda kuanza siku ya kesho na siku ya kesho kutwa, ambayo ni mashindano makubwa barani Afrika. Mashindano ambayo yanatupeleka sisi kwenye mashindano makubwa ya dunia na mashindano ambayo yanatambulika kwa vilabu barani Afrika na dunia kiujumla. Na kwa kuanza kabisa, tutaanza na kundi A, then tutakuja kundi B, kundi C, kundi D. Na then tutakuja kuhamia kwenye kundi la shirikisho ambalo lina vilabu vyetu ambavyo vinashiriki. Kundi la Azam, kundi ambalo liko very very hot. Alafu kuna kundi ambalo viko timu ambazo ni kubwa zaidi barani Afrika ambao wako Singida Big Star. So kwa kuanza leo naomba nianze na kundi A ambayo iko RS Berkane, Pyramids na River United na Power Dynamos ya Zambia. Hebu Jose, unazungumziaje kundi hili ambalo ni kundi A?
Kiuhalisia kwa mizani ya football ilivyo dhahiri, mimi kama mchambuzi ninampa nafasi RS Berkane na mwenzake, ninampa nafasi RS Berkane na nani huyo
Na Pyramid.
na Pyramid kuhot, yani kuongoza ili kundi, kwa sababu ukiangalia kimzani wa mchezaji mmoja mmoja, quality na jinsi timu zilivyowekeza, Pyramid unaona kabisa Pyramid imejiwekeza, imejizatiti mpaka msimu uliopita waliweza kubeba klabu bingwa CAF Champions League. Na vile vile Berkane wako vizuri, tunapozungumzia wako vizuri kwa miundombinu, wako vizuri kwenye uwekezaji, na ndio maana hata unaona msimu uliopita waliweza kuja Tanzania wakacheza fainali ile second leg, walicheza na Simba Sport Club ambayo ilifanyika Zanzibar. Ilivyofanyika Zanzibar, RS Berkane alipata advantage kwa sababu nyumbani alishinda 2-2, alipofika Zanzibar akapata sare ya goli 1-1, akaweza kubeba kombe la shirikisho, unaona. Kwa hiyo unaangalia namna timu hizi zilivyo kongwe na zilivyo kubwa kwenye lile grupu. Kwa hiyo moja kwa moja Pyramid na RS Berkane ninawapa nafasi ya kuongoza lile kundi.
Kwa nini ni RS Berkane na Pyramids wakati kuna River United ambaye ni bingwa wa Nigeria, kuna Power Dynamos ambaye ni bingwa wa Zambia? Kwa nini unawapa Waarabu nafasi kubwa zaidi kushinda kwenye kundi hili?
Asante sana. Kwa nini nawapa nafasi ya RS Berkane na Pyramid? Mfano, nakupa mfano bora kabisa ambaye uko hai. Pyramid wana wachezaji ambaye quality player kabisa. Namtolea mfano Fiston Kalala Mayele. Ni mchezaji ambaye jana tu tuzo ambazo zimetolewa Afrika ameweza kushinda kiatu cha mfungaji bora wa mashindano ya CAF msimu uliopita.
Naam.
Unaona, na Pyramid wametoka mbali sana. Kama unakumbuka hata hapa Tanzania kumbukumbu zinanielekeza kwamba walishawahi kucheza na Young Africans.
Naam.
Young Africans walienda kutumia uwanja wa Mwanza CCM Kirumba, lakini Young Africans alipasuka goli 3.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo ni timu ambayo imejipata na wako vizuri. Na Berkane pia, nazungumzia Berkane ni timu ambaye kiuchumi iko vizuri. Wana uwezo wa kumchukua mchezaji wowote Afrika, ndani ya Afrika ambaye wanamhitaji. Mfano mzuri, waliweza kuwachukua wachezaji kama kina Tuisila Kisinda, kina Clatous Chota Chama, Triple C. Unaona? Ni timu ambaye wakimhitaji mchezaji kwa ligi zetu huku za mfano East Africa, Afrika Mashariki, wanaweza wakamchukua kwa dau lolote ambao wanaweza kulifikia.
Na mpenzi mtazamaji wa Come TV, kwa maneno ya mchambuzi Jose ni kwamba yeye anawapa kipaumbele zaidi RS Berkane na Pyramids, wakati huo River United na Power Dynamos wao wanatakiwa kujitafuta. Tunarudi kwenye kipengele ambacho why Power Dynamos hawapewi nafasi na River hawapewi nafasi, kwamba kwenye ligi yao wao sio bora zaidi.
Power Dynamos wa Zambia kwa ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa Afrika Magharibi kule, kiukweli kwenye tasnia ya soka wale wenzetu wako mbali sana, na kwenye suala zima linalosababisha wale watu wache ni kwenye uwekezaji. Unaona, tunavyozungumzia kwenye uwekezaji ni dhana pana. Uwekezaji unaweka facility, unakuwa na facilities, unakuwa na infrastructures, miundombinu kama viwanja. Ukizungumzia mfano hata Tanzania, mfano kwenye timu zetu za klabu Kama ya Simba na Yanga. Ni timu ambazo tunazitegemea, lakini cha ajabu mpaka leo hawana hata viwanja. Unaona?
Sahihi, sahihi.
Sasa wenzetu wako mbali, wametuacha mbali kabisa.
Naam.
Kwa mfano sasa Power Dynamo ni Zambia. Zambia ni ligi yao ni nzuri, huwezi kubeza, lakini kwa sasa hivi ligi ya Zambia huwezi kufananisha na ligi hata ya Tanzania. Ila kiukweli Pyramid anatoka Misri. Misri ni ligi miongoni mwa ligi bora barani Afrika. Unaona?
Naam.
Berkane anatoka Morocco. Morocco kati ya ligi bora barani Afrika. Kwenye ligi tano bora tunazozizungumzia bora Afrika kwa sasa, Morocco utaweza kuiacha, Misri utaweza kuiacha, Egypt nazungumzia.
Naam. Sahihi.
Lakini Zambia huwezi kuiweka kwenye hata, sidhani hata kama kwenye 10 bora ipo ligi ya Zambia.
Sahihi, sahihi.
Na ndio maana napata jeuri ya kuzungumzia kwamba nawapa nafasi Berkane na Morocco, Berkane na Pyramid kuweza kuingia kwenye next stage ya namaanisha robo finali.
Naam.
Asante sana.
Mchambuzi Ima, unaungana na Bwana Jose kwenye suala hilo la kwamba Berkane na Pyramids wanaweza wakawa na nafasi kubwa zaidi kwenye kufuzu kwenda hatua inayofuata ya labda ya robo finali au zaidi hata kufika finali kwenye kundi A.
Exactly. Mimi namuunga Jose kwa sababu RS Berkane ya Morocco ni timu moja kubwa kule Berkane, na pia bwana ishawahi kuingia nusu mara nyingi, robo mara nyingi na kuingia fainali na kuchukua kombe la shirikisho mwaka jana mbele ya mnyama Simba Zanzibar.
Naam. Sahihi. Kwa kumkumbusha mtazamaji wa Come TV Tanzania ni kwamba RS Berkane alicheza fainali na Simba na juzi juzi alitoka kucheza mechi ya Super Cup ya ufunguzi wa klabu bingwa haya mashindano ya Afrika dhidi ya Pyramids.
Pia
Kwa hiyo hii ni kisasi ambacho labda Waarabu wanataka kulipiza, Waarabu kutoka Morocco wanataka kulipiza kwa Waarabu wenzao kutoka Misri. Pyramids ataweza kupindua meza au kulipiza kisasi mbele ya Pyramids kwa mechi yoyote either ya away or home.
Inawezekana kwenye football, kila kitu kinawezekana, na tuna mifano iliyo hai kwamba kuna matokeo ambayo hujayatarajia huwa yanatokea. Na naweza nikakupa mfano mzuri kabisa. Tuna mfano hii ligi inavyoendelea sasa hivi, klabu bingwa.
Naam.
Tuna timu ambayo tishio iko South Africa, Orlando Pirates. Orlando Pirates tunavyozungumzia leo, ndugu mchambuzi, hawapo kwenye group stage, hawapo, wameshatolewa.
Naam.
Kwa nini nazungumzia hivi? Ndio ujue football huwezi kuitabiria.
Ina matokeo ya ajabu sana.
Yes, Orlando Pirates alifungwa Kongo goli 3.
Naam.
Akaenda nyumbani akashinda goli 3, akaenda kutolewa kwa penalty. Si unaona?
Naam.
Ndio maana nakwambia kwenye football lolote inawezekana. Kwa hiyo nirudi kwenye swali lako kwamba Pyramid ana nafasi ya kushinda popote kwa sababu mchezo wenyewe anaocheza ni football. Football ni dakika 90. Ndio maana kuna ni mchezo wa wazi kabisa, na zile timu zote ni kubwa na zimewekeza, unaona.
Na ni mchezo wa wazi.
Na ndio maana nikakupa mfano wana washambuliaji, wana wachezaji ambaye ni quality players, wanaamua mechi muda wote. Mfano nikamtoa Fiston Kalala Mayele. Ukizungumzia kati wa washambuliaji bora kwa sasa tulionao ndani ya Afrika, hauwezi kumwacha kumtaja mtu kama Mayele, unaona.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba ni timu ambayo inaweza ikapindua matokeo sehemu yoyote na inaweza ikakupa alama 3.